Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Namshukuru Mungu.
Tumeona Monalisa amekuja na project nzuri na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanamsupport. Tuanze kwa neno moja tu kwa Monalisa.
Yeah, sikusi.
Tuanze kwa neno moja tu kwa Monalisa kwa hatua kubwa ambayo ameifanya sasa hivi.
Kwanza mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili yake, kwa kile ambacho ameheshimiwa au ameaminiwa kukifanya. Mtu kama Marekani ya kuamini wewe kufanya kitu ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kumpa ubalozi ambao umepelekea leo kuweza kuamua kufanya hichi kitu ambacho amekifanya.
Katika ubalozi huo kuna uhusiano wote kati ya Monalisa na wewe au wewe na huo ubalozi?
Uhusiano uliokuwepo ni kwamba mwanangu ni balozi, hilo najivunia, lakini pia kwa sababu tunafanya kazi wote. Kwa hiyo anachokifanya Monalisa ndio kile ambacho nakifanya mimi pia. Ofisi yetu ni moja, kwa hiyo wote kwa pamoja tunashirikiana kufanya kile ambacho kinafanyika. Kwa hiyo hata hiyo Our Fest tuko wote pamoja na tunaifanya wote pamoja mpaka kuweza kuitimilisha.
Yes, tumeambiwa tarehe 30 mpaka tarehe 31, right?
29, 30 na 31.
Yeah, katika hizo siku tatu tutegemee vitu gani sana kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi usitegemee sana kwa sababu mimi ni mtayarishaji tu, nategemea pia kuangalia kutoka kwa wengine. Lakini mimi kwa upande wangu sana sana ni stage manager. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo utaviona vinafanyika pale vitakuwa chini yangu. Yeah.
Yeah, kuna uwezekano wewe kuingia kufanya movie na hao watu kutoka nje?
Hapana, wanapokuja siku zile za tamasha ni maalum tu kwa ajili ya kuonyesha kazi zao ambazo tayari zimeshatengenezwa huko siku nyingi. Na hao watakaokuja kuleta vitu vya sanaa vya kuonyesha tayari vimeshatengenezwa. Kwa hiyo uwezekano wa kufanya movie labda kwa wakati mwingine, lakini sio kwa kipindi hiki.
Una lolote kuhusu Monalisa pale atakapopata nafasi ya kwenda kucheza maybe movie nje ya nchi Marekani, neno lake kwake?
Itakuwa tu ni kumshukuru Mungu na pia itakuwa fahari kwa Watanzania wote kwa sababu nafasi hii akifanya, mimi sijui nikoje, lakini mimi I'm very proud of my country kwamba chochote kikifanyika nje ni cha Tanzania, kinapeleka bendera ya Tanzania. Mimi kwangu ni fahari na naona ni fahari kwa Watanzania wote, sio kwa Monalisa peke yake. Hata hizo tuzo anazopata si fahari ya Monalisa, ni fahari ya Watanzania kwa sababu Watanzania ndio tumemwezesha pale. Laiti Watanzania mngekataa kumrecognize toka mwanzo, mngesema tumtaki msanii wetu huyu, sio msanii mzuri, sio nini, wao wa nje wangetujuaje? Kwa hiyo kila siku charity begins at home. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Watanzania na ninaona ni fahari yetu Watanzania. Hata hili tamasha ni fahari yetu Watanzania. Kwa sababu kila kitu ambacho kitafanyika kitafanyika Tanzania na kwa Watanzania, na faida itakuwa kwa Tanzania.
Kumetokea hakuna negative impact au negative comment kwa Monalisa toka ameanza kuigiza mpaka sasa hivi, hakuna skendo yoyote ambayo imesha kumweka katika mahali pabaya. Huwa anatumia malezi ya aina gani kuhakikisha mwanao anakuwa katika mazingira hayo?
Malezi ambayo natumia ni kumweka sana mbele za Mungu. Na nyumbani kwetu sisi tunaishi sana kwa kumwamini Mungu. Na tunaishi sana kwa utani. Tunataniana sana, yani huwezi ukakuta siku tunagombana tufanye nini. Mara nyingi tunaishi kwa utani. Kwa hiyo unapo sehemu ambayo mnaishi kwa utani, ugomvi unakuwa hakuna. Kwa sababu hata ukiniudhi naweza kukwambia bwana shati yako imekaa vibaya, huwezi ukakasirika. Lakini ambayo mmekaa serious ukiniambia shati yangu kwa nini imekaa vibaya? Mimi nimeshona hii shati unaniambia nimekaa vibaya, unaona umeshakasirika. Lakini kwa sababu mnaishi kwa utani, kwa hiyo unakuta vitu yani huwa saa zote tunafurahi tu. Kwa hiyo sana sana huwa ninawaweka mikononi mwa Mungu, na unapokuwa na neema ya Mungu mara nyingi amani inakuwepo sana.
Yes, kupitia Sonia kuna negative comment sana kwamba maybe anaweza kaja kaferi nyingi kutokana na pressure ya social networks. Vipi, ushawahi kufikiria labda ile account ya Instagram iwe inamilikiwa na familia kutokana na vitu ambavyo anapost, maybe akiwa anaimba, akiwa anacheza na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinaweza vikasababisha negative comment kwa watu wengi sana?
Sonia account ni ya kwake na ameanza kuimiliki siku nyingi sana. Lakini uzuri ni kwamba anamiliki wakati tu yuko likizo. Anapokuwa shule haruhusiwi kushika simu na wala sisi wenyewe hatumshauri kushika simu. Kwa hiyo inakuwa tu ni wakati ambao yuko likizo ndo anaweza akaposti kitu. Na anaposti kwa mwenyewe anavyoamua. Sisi hatuwezi kuingia. Tuna mambo mangapi ya kufanya ukakae uhangaike na mtoto. Lakini tunamsisitiza kwamba angalia kitu ambacho unaposti. Angalia kitu ambacho kiposti hakitamkwaza mtu, hakitakuweka wewe katika mazingira mabaya, mtu kakufikiria vibaya, na pia hakikisha kinajenga kitu fulani kwa mtu ambaye anakufollow. Kwa mfano kama kuna watoto wenzake au watoto wa chini yake wanamfollow, waangalie dada Sonia kaeka nini.
Kinanisaidia nini? Unaona, ndio mara nyingi tunamsisitiza hivyo. Hata kuna wakati anakosea, anaweka picha ambayo labda sio, naambia Sonia hapana, hiyo picha toa. Na unakuta kweli baada ya muda anaitoa. Naona. Kwa hiyo tunamwambia Instagram ni sehemu ya kama kujifurahisha, lakini sio kumkwaza mtu, sio kumkera mtu au kuonyesha vitu vibaya kuhusu wewe.
Ushaipata comment ambayo ni mbovu sana ambayo ikakukera sana kupitia page ya Sonia?
Hapana. Sikumbuki. Sijawahi kukumbuka kuona kitu kama hicho.
Sonia anaimba. Je, mshaanza kumuintroduce kuingia kwenye music rasmi?
Bado. Bado tunataka kwanza aendelee kusoma.
Okay, neno moja kwa Watanzania.
Wanawapenda, lakini pia naomba niwakaribishe kwenye Our Fest. Wakina mama wote nawatia moyo waweze kuleta sanaa zao ili zijulikane, na si tu kwamba zijulikane, zionekane, lakini pia ziuzike. Waweze kuuza wapate kipato. Hiyo itasaidia. Lakini pia nasema unaweza kauza vifaa, mtu akaondoka nacho kwa sababu mataifa mengi yanakuja. Lakini pia anaweza kauza ujuzi wake. Mtu anaweza kaangalia kitu akakipenda kukitengeneza, aweze ambia mama, hebu tukae chini tuzungumze kuhusu ujuzi huu nipe. Labda wataenda COSOTA, wataandikishiana, atalipwa hela yake nzuri, mkwanja mrefu, anafurahi na maisha yake.
Mimi pamoja na Watanzania wengine wanatamani kuona movie kati ya wewe, Monalisa pamoja na Sonia. Je, unatuahidi nini?
Kwa sababu umetuambia tutalifanyia kazi.
Okay, asante.
Asante, nashukuru.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.